Madini.com.
Si mle mle. Ah! Ah! Mama!
Picha linaanza.
Picha linaanza na linaendelea pale tulipoishia. Tunaangalia deep state na Trump, lakini pia tumeangalia subtopics nyingi kwenye hii episode, na pia ni kwamba ukifuatilia utagundua mambo mengi yatakayokuja kujiri mbele kwenye sera za Trump na mengi ambayo yanaathiri pia hata huku Tanzania na Afrika kiujumla. Utakuwa unayaelewa sana, kwa sababu kupitia hizi episode hatukuletei tu kama simulizi, ila tunakuletea ili kukuunganishia doti za mambo real ambayo yanaamua mambo mengi yanayotokea kwenye dunia unayoishi mimi na wewe. Kwa hiyo hili ni Picha Linaanza na yule yule mkali wa hizi kazi, Razz Mtamaduni.
Sasa basi, baada ya CIA ambao tulikuambia wengi wao ndo hao hao wapo Deep State kugundua kibunda cha madolari kimetolewa Misri mwezi Januari 2017, wakati wao walichukua records za Trump za nyuma ya hapo, walijua issue ni simple tu, kwenda kuomba bank statements za miezi mingine kadhaa mbele. Lakini kipengele kikaja kwamba hizi taarifa za benki sio za Gigy Money ambazo wangepewa chap. Hizi ni bank statement za mtu ambaye ni rais wa nchi wakati huo. Kwa hiyo protocol muhimu, utaratibu wa kikazi unawataka kumcheki mtu anaitwa Attorney General aka mwanasheria mkuu wa serikali. Na hapa ndipo wanakutana na mwamba huyu hapa, William Pelham Barr aka Will Barr. Huyu ndugu Will Barr ni kati ya wateule wa Trump, na kikawaida wateule wako lazima wawe washikaji wako. Alikuwa timu Trump na kila mtu anajua hilo USA, na yeye ndo alitakiwa kupitisha mchongo. Na hapa unaweza kuona loophole ya kimfumo hata kwenye serikali kongwe kidemokrasia kama ya Marekani, ambapo hata wao mwanasheria mkuu anayetakiwa kumwajibisha rais anytime akizingua anateuliwa na rais mwenyewe. So kama bosi ndugu Will Barr zilimfikia hizi taarifa kwamba majamaa wanaochunguza mchongo wa Trump kupeleka USD dola bilioni 10 kutoka Misri wanataka kutanua upelelezi wao zaidi, wanahitaji bank statement. Akaona madogo anashindwaje kusoma alama za nyakati kwamba government imesha change. Ujue maafisa wa upelelezi ni watu wenye taaluma zao na sio wanasiasa. So mara nyingi wakipewa kesi waifuatilie, wanafanya kazi yao bila kujali serikali iliyopo. Na USA, Ikulu, mahakama na bunge ni taasisi huru kweli kweli na zinazojitegemea kweli kweli. William akavaa suti, akatoka hadi ofisi za director wa FBI wakati huo, Christopher Asher Wray, akamwambia, nimekuja hapa kukuambia unahitaji uangalizi wa kiutu uzima, adult supervision, kwa vijana wako wanaoendelea na uchunguzi wa madai ya Trump na Egypt. Mwisho wa kunukuu. Haya mashtaka yalifunguliwa Washington DC. Kwa hiyo mwendesha mashtaka mkuu wa Washington DC ndiye aliyekuwa akipokea ripoti zote kuhusu uchunguzi kutoka maafisa wa upelelezi walioko field. Kisha anashare na bosi wake, mwanasheria mkuu wa nchi ambaye ni ndugu William Barr. Akaona labda huyu ndo tatizo, haongei na vijana wake vizuri. Akambadilisha, akala redundancy. Huyu mpya alijua kilichomteua, so akaagiza maafisa waliokuwa wanaendelea na uchunguzi wa zile pesa kustopisha mchongo, naye hakukaa sana akabadilishwa, na aliyefuata akatangazia media rasmi kufunga jarada la uchunguzi ule kwa sababu hauna ushahidi wala mashiko. Miaka 4 baadaye Trump aliondoka madarakani. Lakini kuna kitu anaita statute of limitations, sheria inayoweka ukomo wa muda wa kuanzisha mashtaka ya jinai au madai ya kiraia baada ya tukio fulani kutokea. Idea yake ni kuhakikisha haki inatekelezwa on time na kuzuia changamoto za ushahidi kupotea au ushahidi kukosa kuaminika baada ya muda mrefu kupita. Muda wa ukomo hutofautiana kulingana na aina ya kosa, eneo au sheria ya nchi husika, na Trump muda ulikuwa umemfavor. Labda litokee tukio jipya litakalohusisha direct baadhi ya doti za kesi ile ndio inaweza kufufuliwa. Kwa hiyo ambacho wapelelezi walikuwa wana uhakika na kubaki nacho for sure ni kwanza ile ripoti ya spy wao wa CIA ndani ya Egypt kwamba kweli Egypt ilipitisha kwa siri mpango wa kutoa USD milioni 10 kusaidia kampeni ya Trump. Pili, Trump alitoa dola milioni 10 kuipa timu yake ya kampeni. Tatu, kweli shirika la ujasusi la Egypt lilitoa pesa cash Zinazokaribia na dola milioni 10 cash kutoka benki kama nilivyokuelezea mwanzo. Na kingine, Trump na Al-Sisi wa Egypt walikutana New York. Ambacho hawajui ni endapo matukio haya yanahusiana na ndilo lililokuwa lengo la uchunguzi ambao ulizimwa. Kwa hiyo kuingia madarakani kwa Trump ni matokeo ya vita kubwa ya kisiasa na kisheria. Alikuwa na jumla ya kesi sita ambazo nne ni za jinai na mbili ni za madai. Hizi nne za jinai ndo walisema zitaondoka na ndoto yake ya kurejea na badala ya White House aende Black House Segerea. Trump akawaambia not today. Mojawapo ni kukaa na documents za siri nyumbani kwake na nyingine ni kuhamasisha vurugu za baada ya uchaguzi Januari 6 ambazo ameshtakiwa na serikali. Na nyingine mbili ameshtakiwa na serikali za majimbo kama New York hush money ambayo nimekuelezea na kesi ya uchaguzi wa Georgia ambapo anadaiwa kufanya njama kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa urais wa 2020 katika jimbo hilo hilo, na moja ya ushahidi ni simu maarufu ya Januari 2, 2021 ambapo Trump alisikika akimtaka katibu wa jimbo la Georgia Brad Raffensperger kutafuta kura 11,780 ili kumwezesha kushinda jimbo hilo. Kesi zile mbili za madai tayari alishapigwa faini, lakini amekata rufaa, na kama unavyojua kesi za madai huwa haziishi na hazimfungi mtu. What is next? Raundi ya pili ya Trump?
Starting on day one, we will end inflation. We have to do the tariffs. The largest deportation operation in the history of our country.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Well, hakuna ajuaye kesho for sure, lakini labda tuangalie ahadi kuu kwenye sera za Trump mbali na kupambana na deep state, na tuone je, zinawezekana au ni yale yale ya ndiyo mzee ya Profesa J, mabomba kutoa maji na maziwa nchi nzima.
Mabomba atatoa maji na maziwa nchi nzima, watu wa vijijini mtasahau habari za visima.
Kwa kifupi, Trump amesema yeye ni kama Lady Jaydee, ana mambo matano na tutaliangalia moja moja na utekelezaji wake unahitaji nini in reality. Mambo yake matano ni: moja, wahuni wazamiaji immigrants; mbili, jeshi; tatu, elimu; nne, energy yani nishati; tano, tozo. Tuyachambue na tuone kwa ufupi. Tunaanza na la uhamiaji ambalo ndio kuu na linagusa hadi ndugu zetu wengi.
On day one of my administration, I will terminate every open border policy of the Biden administration, and we will begin the largest domestic deportation operation in American history.
Bila shaka hatubishani, Marekani kiuchumi ni nchi ya ahadi na fursa. Inakadiriwa ina watu milioni 11 mpaka 12 ambao walijua hili na wakafanya juu chini, na sasa wapo Marekani kimchongo, hawana vibali. Wengi wao wanatoka nchi jirani za Mexico, El Salvador na Honduras, na of course harakati za mtu mweusi zipo kote. Though kutoka nchi za mbali kama Afrika ni ngumu kuingia bila vibali kwa sababu ya jiografia ya umbali, lakini kwa kutumia ile mbinu ya kwenda kusalimia shangazi au dada Marekani, ukisema utarudi ndo imeisha hiyo. So technically wanaingia kwenye hili kundi la wahamiaji haramu na kufanya idadi kwa baadhi ya data kukadiriwa kuwa ni milioni 16. Imagine nchi kama Rwanda ina watu milioni 14. Kwa maneno mengine, wahamiaji haramu waliopo USA wanalingana na population kwenye nchi nyingi za Afrika kama Rwanda, Burundi, Mali, Zambia au Somalia. Hawa ndo Trump amesema atawaonyesha kazi na hacheki na wowote,
Sicheki na wowote.
anaulinda wake uchumi. Kipengele kinakuja kwamba kiutendaji inategemea sekta au mamlaka za mipaka zinafanya kazi kwa spidi gani. Mfano, serikali ya Obama iliweka rekodi ya kurudisha raia wengi zaidi kwenye historia yao ambao ni around 250,000. Ni mchakato wa kuajiri wafanyakazi wapya, kujenga vituo vipya vya uhamiaji, kulipia usafiri wa watu mamilioni ya utakaowakamata. Hapa department ya polisi itabidi wahusike kuwasaka watu husika na kuwafikisha mahala stahiki, na haya yote yanahitaji bajeti. Na ikishakuja mambo ya bajeti ya serikali, tunarudi kule kwa Kwa bunge wanaliita Congress. Ni kweli Trump na chama chake kina nguvu bungeni, lakini wenzetu chama sio sababu pekee kukubaliana na kila plan. So itahitajika mjadala wa kushawishi bunge lipitishe mabilioni ya dolari kusafirisha watu au kufunga mipaka, kwa sababu kuna side effect za kila maamuzi. You can see kadri tunavyochambua process ya utekelezaji, mambo yanakuwa magumu. Zaidi ya yote, sio mara ya kwanza Trump au rais wa USA kuahidi vitu na akashindwa kutekeleza. Hata wakati anaingia awamu ya kwanza 2016 kulizuka taharuki kwamba wahamiaji wangekiona cha moto, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo let's wait and see nini kitatokea, lakini uhalisia uliopo ni huo, atatoboa. Pili ni kuhusu military, ikimaanisha sera za jeshi na matumizi yake kwenye vita zinazoendelea. Ujue uamuzi wa mwisho kuhusu jeshi upo kwa baraza lake la mawaziri, inategemea vipaumbele vya bunge la Marekani. Kuna atakayeuliza baraza la mawaziri gani tena USA? Yes, wanaliita the cabinet. Hili ni kundi la viongozi waandamizi wanaoteuliwa na rais kusimamia michongo ya idara kuu za serikali. Umemsikia Elon Musk juzi kala uteuzi. The cabinet lina idara 15 na kila moja ina bosi wake. Means mawaziri 15 wanaripoti kwa rais daily kuhusu idara zao. Kuna katibu wa nchi, Secretary of the State, katibu wa ulinzi, Secretary of Defense, katibu wa hazina kuu fedha, Secretary of Treasury, katibu wa elimu, Secretary of Education. Then rais anaweza kuteua maafisa wengine wa ngazi ya juu kama vile makamu wa rais, Vice President, mshauri wa usalama wa taifa, National Security Advisor, wakuu wa mashirika ya ujasusi kama CIA na kadhalika. Wote hawa huteuliwa na rais, lakini wanahitaji kuthibitishwa na senete. Haka kamchakato ni moja ya sababu rais wa USA hupatikana mapema, lakini hukaa miezi 2 na wiki 2 ndo anakuja kuapishwa. Ni muda unaotosha kwa wakuu wa idara hizi kukabidhiana ofisi na kuseti timu zao na teuzi zao. Zamani ilikuwa ni muda mrefu zaidi ya huu. Hawa ndio wale nilikuambia wanatakiwa kufanya maamuzi yote ya serikali na idara zake, lakini Rais Kennedy aliwaacha na kwenda kwa wale deep state ambao ni watu wasiojulikana wanaofanya maamuzi ya nje ya huu mfumo rasmi wa serikali, ikiwemo mapinduzi na vita nyingi zinazoendelea duniani ambazo USA ina mkono wake. Wengine wapo kwenye cabinet, mfano mkuu wa CIA au maafisa wake. Trump ameapa kuwamaliza deep state, akimaanisha anataka mambo yapite kwenye hii timu rasmi ya serikali, which ina ugumu na uzuri wake kwenye utekelezaji wa mambo kwa kasi ya miaka 4 aliyonayo mkononi.
Picha linaendelea.
Mimi ni mshabiki mkubwa sana, napenda, natamani tungekuwa tunafanya vitu vingi kama hivi. Tunahitaji sana kuikuza jamii yetu kiakili, tuipe chakula cha ubongo.
The stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi hata kama ni kitu kizito, eh? Unakuwa interested kuendelea kusikiliza.